Haikuwa ajabu kwangu kulala njaa mara kadhaa huku sina uhakika wa mlo wa siku inayofuata. Sasa imebaki historia. Ni kauli ya Amos Makangi Daudi, mkazi wa kijiji cha Bujaga katika kata ya Bulinga katika halmashauri ya wilaya ya Musoma, ambayo kwa sasa anamiliki nyumba, mbuzi wa biashara na maisha mazuri baada ya kupata mkopo wa asilimia 10 kutoka halmashauri ya wilaya ya Musoma. Simulizi ya Amos si ya kipekee tu, bali ni sehemu ya hadithi kubwa ya mamia ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Musoma ambao maisha yao yameanza kubadilika kupitia mikopo ya asilimia 10 inayotolewa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Kupitia mkopo huu umenisaidia kutengeneza nyumba ambayo nilikuwa nachukua kidogo kidogo, nanunua seruji na fyatua, nikichukua kidogo nanunua seruji na fyatua, mpaka sasa hivi nimesimamisha kaboma ka nyumba pale ka vyumba viwili.
Wakati dunia ikiendelea kupambana na changamoto ya umasikini unaowakabili mamilioni ya watu katika vijiji vya halmashauri ya wilaya ya Musoma, kuna ushahidi unaoonekana na namna ya upatikanaji wa mitaji unavyoweza kubadili maisha, kuzalisha ajira na kujenga uchumi wa familia na jamii kwa ujumla.
Mkopo huu tulivyoupata, yani hatuna shida tena, yani hatusumbuki tena, ni tofauti na zamani maisha yetu yalivyokuwa. Mpaka sasa hata kwa mmoja mmoja tu ukimwangalia kwa mmoja mmoja alivyoendelea ni tofauti na zamani ambapo tulivyokuwa tunakuwa unakaa kwenye mkataba mpaka inafikia stage pikipiki inachoka, bado wewe uko kwenye mkataba tu. Lakini kwa sasa hata kwa mtu mmoja mmoja yuko vizuri, na wengine mpaka wameanza kuanzisha VM pesa vidogo vidogo.
Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, takriban watu milioni 831 duniani wanaishi katika umasikini uliokithiri, wakitumia chini ya dola 3 za Marekani kwa siku, huku zaidi ya asilimia 10 ya watu wote duniani bado wapo katika hali hiyo. Hata hivyo, uzoefu wa nchi mbalimbali unaonyesha kuwa uwekezaji katika watu kupitia mikopo nafuu, elimu, ajira na ujasiriamali ni miongoni mwa silaha muhimu za kupambana na umasikini.
Vikundi hivi sio vya lele mama, vikundi hivi ni kuinuana. Sisi hatukuamini kama leo tunaweza kuwa na hii kiwanda, lakini kupitia vikundi hivi na kupitia mkopo huu mpaka hii hatua tulionayo, mimi nashauri vijana wenzangu wabadilike.
Hali hii haijaifanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kubaki nyuma katika kunusuru wananchi wake kutoka kwenye zahma hii, ambako imeendelea kutekeleza sera na mipango mbalimbali ya kupunguza umasikini kwa kuimarisha elimu, afya, miundombinu, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi na utoaji wa mikopo kwa makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Sambamba na hatua hizo, utekelezaji wa mpango wa mikopo ya asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri umekuwa msingi imara katika kuinua uchumi wa maelfu ya Watanzania na kuwafanya kuwa na vipato endelevu. Katika mwaka wa fedha 2024/2025, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 82.84 kwa vikundi 8275. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 40.71 zilielekezwa kwa wanawake, bilioni 36.64 kwa vijana na bilioni 5.48 kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Katika halmashauri ya wilaya ya Musoma, mpango huo umeonyesha matokeo yanayogusa maisha halisi ya wananchi, ambapo kwa mwaka wa fedha 2025/2026 halmashauri hiyo imetoa jumla ya shilingi milioni 433.9 kwa vikundi 32 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kiuchumi. Fedha hizo zimeelekezwa katika shughuli za uzalishaji wa mali ikiwemo ufugaji, biashara ya mbao, usafirishaji, usindikaji wa nafaka, uvuvi na ufyatuaji wa matofali. Nyuma ya takwimu hizi kuna simulizi nyingi za mafanikio zinazodhihirisha namna mikopo hiyo inavyobadili maisha ya wananchi. Mmoja kati ya wanufaika hao ni Amos Makangi Daudi, mkazi wa kijiji cha Bujaga, kata ya Bulinga, ambaye ni mtu mwenye ulemavu wa ngozi, yaani albino. Kwa miaka mingi Amos alikuwa na ndoto ya kuanzisha biashara ya ufugaji wa mbuzi, lakini ukosefu wa mtaji ulimzuia kufanikisha azma yake. Fursa ikajitokeza baada ya kupata mkopo wa shilingi milioni 1 kupitia mpango wa asilimia 10.
Nikapewa mkopo wa shilingi milioni 1. Baada ya kuwa nimepewa huo mkopo, nilitoka moja kwa moja nikaenda kule, nikafika nikachukua mbuzi wanane, nikaja nao hapa. Nilipofika hapa nikawa wafuga kidogo, baadaye nikaona kwamba wale mbuzi kwa sababu nilikuwa nimechukua mabeberu, nikawauza. Nikaanza kuuza mbuzi wawili kwa shilingi 300,000 kwa bei ya shilingi 50 50. Nakumbuka kule nilikuwa nachukulia bei ya shilingi 40, 45, 50 hadi 60.
Baada ya kuwa nimefika nimemaliza hilo zoezi, nikauza wa kwanza, nikarejesha marejesho 300,000. Wakabakia tena wengine sita, nikauza tena watatu kwa gharama ya shilingi 500,000, nikarejesha tena. Kwa hiyo nikawa bado nadaiwa shilingi 200,000 kukamilisha ile milioni, lakini huku nilikuwa bado nina mbuzi. Baadaye wale wengine walikuwa wadogo, nikawauza 200,000, basi nikawa nimerejesha mkopo, nimemaliza.
Mafanikio kama hayo yanaonekana pia kwenye kikundi cha ushirikiano kilichopo katika kata ya Bukima ambacho kilipata mkopo wa shilingi milioni 15 kwa ajili ya biashara ya mbao. Katibu wa kikundi hicho Benedetta Jumanne anasema kabla ya kupata mkopo huo wengi wao walikuwa wakitegemea msaada kutoka kwa ndugu na familia, lakini hata hivyo kupitia biashara hiyo sasa wamejiajiri na wanapata fedha ambazo zinawasaidia kuchangia gharama za elimu za watoto, huduma za afya na maendeleo ya familia zao na kuondokana na hali ya utegemezi.
Mkopo tumepewa milioni 1, milioni 15. Baada ya kuwa tumepewa hela, tumeweka malengo yetu, tumeendeleza, tumeongeza mradi, tumepanua mradi wetu, umekuwa mkubwa. Tulikuwa tunachukua mbao kipindi bado hatujaanza, tunachukua mbao, tunanunua miti humo tunapasua, lakini tulivyowezeshwa kupata mkopo tumeweza kufata mbao kutoa Ukerewe kuleta hapa, na kupitia huu mkopo tayari tumeshapata mafanikio, mradi wetu huo umeshakuwa, na pia wengine hapa tumeshapata mafanikio ya kupeleka watoto shule.
Katika kata ya Kiriba, kikundi cha umoja wa bodaboda kilipokea mkopo wa shilingi milioni 30 na kuutumia kununua pikipiki 6 pamoja na guta moja la kusafirisha mizigo. Katibu wa kikundi hicho Sabi Mashenene Sabi anasema mkopo huo umeondoa utegemezi wa mikopo ya riba kubwa kutoka taasisi binafsi na kuwawezesha kujenga mtaji wao wenyewe.
Kabla ya mkopo tulikuwa tunakopa pikipiki mitaani kwa watu binafsi, ambao pikipiki moja ilikuwa inaenda mpaka milioni 5, milioni 4. Kutokana na mkopo huu tulivyoupata, yani hatuna shida tena, yani hatusumbuki tena, ni tofauti na zamani maisha yetu yalivyokuwa. Mpaka sasa hata kwa mmoja mmoja tu ukimwangalia kwa mmoja mmoja alivyoendelea ni tofauti na zamani ambapo tulivyokuwa tunakopa. Unakaa kwenye mkataba mpaka inafikia stage pikipiki inachoka, bado wewe uko kwenye mkataba.
Kikundi cha Jenga na Sisi ni ushahidi mwingine wa mafanikio ya mpango huu. Kikundi hiki kilianza na mkopo wa shilingi milioni 5 mwaka 2019. Baada ya kuurejesha kwa mafanikio, kilipata mkopo mwingine wa shilingi milioni 67 ambao uliwawezesha kununua mashine ya kisasa ya kufyatua tofali. Katibu wa kikundi hicho Lazaro Masasi anasema mradi huo umebadili kabisa maisha ya wanakikundi.
Kabla ya mkopo tuliona tuanzishe kikundi ambacho kingetuwezesha kuinuana kiuchumi, maana kama mnavyojua katika hali za vijana wengi, baada ya kukaa seta, tukaona ni bora tuanzishe kikundi ambacho kikundi chetu kina jumla ya wanachama watano ambao mpaka sasa ambao tuko kwenye kikundi kwa ajili ya shughuli hizi ambazo tunazifanya hapa za ufyatuaji tofali pamoja na kuziuza. Pia katika mafanikio hayo tumeuza tofali 400 mpaka sasa na tunaendelea na uzalishaji.
Kikundi cha vijana cha Bukima kilianza kwa mkopo wa shilingi milioni 5 mwaka 2021 na baada ya kuonyesha uaminifu katika urejeshaji wa mikopo hiyo kilipata mkopo mwingine wa shilingi milioni 35. Kupitia fedha hizo kikundi kimenunua kiwanja, kujenga ofisi, store na nyumba ya msimamizi wa mradi pamoja na kuendesha shughuli za kusaga, kukoboa na kuuza nafaka. Katibu wa kikundi hicho Jackson Paulo anasema sasa wanaangalia uwezekano wa kuwekeza katika ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba ili kuongeza vyanzo vya mapato.
Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na matarajio ya kikundi, tunatarajia baadaye kuanzisha vizimba vya samaki kwa ajili ya uvuvi wa vizimba.
Hiki kikundi kimeninufaisha, nimenunua mifugo, nina mbuzi wa tano na ng'ombe mmoja. Rai yangu kwa vijana, naomba tafute vikundi viweze kutuinua, tusaidiane.
Kwa upande mwingine, kikundi cha Tusaidiane Group A Kiriba Kilipokea mkopo wa shilingi milioni 20 mwaka 2025 na kuwekeza katika vifaa vya upishi, viti, magodoro na injini za boti za majini, hatua iliyopanua huduma na kuongeza mapato ya kikundi hicho. Kutoka kwa Amos aliyenunua mbuzi wanane kwa mkopo wa milioni 1 hadi vikundi vinavyomiliki mashine za kisasa, miradi ya usafirishaji na biashara za mbao, ushahidi unaonyesha wazi kuwa mikopo ya asilimia 10 si fedha za kawaida zinazotolewa kwa vikundi, bali ni uwekezaji wa moja kwa moja katika maisha ya wananchi. Katika halmashauri ya wilaya ya Musoma, matokeo ya uwekezaji huo yanaonekana wazi kupitia nyumba zinazojengwa, biashara zinazokuwa, ajira ambazo zinazalishwa na ndoto zinazotimia. Hii ndiyo taswira halisi ya namna mikopo ya asilimia 10 inavyovunja minyororo ya umasikini na kujenga jamii yenye uchumi imara, shindani na endelevu. Kwa upande wake, mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii wa halmashauri ya wilaya ya Musoma, Frank Mwegoha, anasema mwitikio wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika kujiunga kwenye vikundi na kuomba mikopo ya asilimia 10 umeendelea kuongezeka kutokana na wananchi wengi kuona matokeo chanya ya mpango huo katika kuboresha maisha yao.
Halmashauri yetu mpaka sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshasajili vikundi 381 na kati ya hivyo vikundi vya wanawake ni 251, lakini vikundi vya vijana ni 92 na vikundi vya walemavu ni vikundi 38. Lengo letu la usajili sisi sio mkopo tu, lakini mtu afunguke ajue nini anatakiwa kufanya kulingana na fursa ambazo zinamzunguka. Ukiwa unasajili kikundi kwa sababu tu ukakope, siku ukikosa ule mkopo, maana yake kile kikundi kimekufa. Lakini kama wanajitambua, maana yake wana uwezo wa kusimama.
Akizungumzia utekelezaji wa mpango huo, mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka amewataka wanufaika wote wa mikopo ya asilimia 10 kuhakikisha wanatumia fedha hizo kwa madhumuni yanayokusudiwa ili waweze kuleta matokeo chanya katika maisha yao na maendeleo ya jamii kwa ujumla.
Kikundi au mtu yeyote usiporejesha mikopo hii, ujue ili tabasamu litaondoka. Atakayechukua mkopo huu na usirejeshe kwa kadri ya mlivyokubaliana, niwahakikishieni hatuwezi kuvumilia. Na hapa natoa rai, natoa wito, afisa maendeleo ya jamii, hivi vikundi vyote ambavyo havijarejesha, nataka mkeka wake ufike kwa mkuu wa wilaya. Na hapa nitumie fursa hii kuambia na kutoa muda. Natoa siku 21. Wale wote ambao waliokopa kwenye hii halmashauri warudishe hiyo mikopo. Asiyerudisha niwahakikishieni tutashughulika naye kwa mujibu wa taratibu za sheria na tutachukua hatua kali.